Ladies and gentlemen, karibuni kwenye Pepa Toku na mimi mchambuzi wako Frank Matthew. Uhali gani Tanita? Umeamkaje ama umeamshwaje? Karibu katika magazeti ya Habari Leo, Nipashe, Mwananchi, Uhuru pamoja na Mwanaspoti, ni kuletee shamra shamra ya nini kilichojiri katika magazeti haya siku ya leo. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Habari Leo. Yes. Habari ya kwanza, arejeshewa nyumba iliyoporwa na mpangaji. Ukuta tu umekaa zako hapo, wewe ndio mwenye nyumba, unashangaa mpangaji anakupora nyumba, unaenda kwenye nyumba yako unakuta haipo. Hey, nyumba yangu ipo wapi? Mbona siku hizi unashangaa mtu amepanga alafu mwenye nyumba amdai kodi, kumbe amemsahaulisha. Mwenye nyumba amesahaulisha juu nyumba yake ilipo, anasahau. Mbegena anakaa miaka na miaka mpaka baadaye anabadilisha na document, nyumba inakuwa ni ya mpangaji. Yeye sasa ndo anakuwa mwenye nyumba, alafu mwenye nyumba anakuwa mpangaji. Ila kero za wenye nyumba ushakutaga na wale wenye nyumba ambao wanakaa hapo hapo inavyokuwaga show kali. Yaani unaamka anataka akwambie, kwa nini unaamka kabla yangu? Kwa nini? Hero. Hongera sana kwa kurejeshewa nyumba. Habari ya pili, TANESCO yatumia ndege nyuki kukagua njia za umeme. Sasa kwani TANESCO mnajifanya mnajua nani Kiswahili eti watu wa Habari Leo? Simseme tu wanatumia drone. Ndege nyuki. Ila Kiswahili kilichonyooka, ndege nyuki zile. Nakuta na yenyewe shuka kwenye zile nyaya za umeme inapigwa shoti. Kama hamna nanilio dereva, eti dereva nanilio rubani wa kuendesha ndege nyuki. Sasa ndege nyuki inaweza ikawa haina asali, si ndege nyuki, au ni ndege wenye asali. Maana kwenye nyuki fata nyuki ule nini? Ule asali. Usinijaji akili zangu ndo hizo ambazo nimeona ziwe hizo. Hilo ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tuende moja kwa moja katika gazeti la Nipashe. Ndiyo, gazeti la Nipashe lina habari gani? Dereva adaiwa kukutwa na ulevi wa kiwango cha 402. Mtu anasemaga alcohol inakuwaga 5, 10 mpaka 40. Sasa alivyopimwa dereva akakutwa na alcohol au kiwango cha ulevi 402. Can you imagine? Kwa hapo siku askari alikuwa anamuuliza, wewe unaenda wapi? Kwa hiyo unawezekana ni wewe ni barabara. Sijatembea barabarani hapo. Oh, unajisikiaje? Si mwezi mfungo sasa, simefunga kula lakini sijafunga kunywa. Tulia. Ila ulevi hatari sana. Wewe unaweza kuona amekanyaga breki, kumbe ndo amekanyaga mafuta hapo. Spidi mfanya mchezo nini? Tuachage na ishu za ulevi mabarabarani huko. Kuta mtu anapiga mapombe afu baadaye ni ndo dereva wa daladala au basi nakwambia, ni ndugu yangu, haya maisha bora mtu kujiua. We kujiua, si usubiri tushuke. Gazeti la Mwananchi, habari ya kwanza nasema radi yakatisha uhai wa wanafunzi watatu. Da, hii imetokea maeneo ya kule Kivule, na Mungu ailaze roho za marehemu pema peponi, amina. Lakini tukiangalia hapa katika habari picha tunaona radi hiyo hapo unaiona. Na wazazi wetu kipindi hicho walikuwa wanatuambia sisi enzi zetu hakuna umeme, tulikuwa tunasoma na mwanga wa radi. Yaani radi ikipiga zile sekunde 3 2, mtu unakuwa umekata topiki 4. Yaani amnaga story ambayo unaweza kusikia kutoka kwa wazee ambao eti walikuwa wa struggle. Sisi tulikuwa tunaenda shuleni tunavuka mto wenye mamba, siku hizi nyie mna mabasi. Unasubiri mamba walale unavuka taratibu. Hatari sana. Habari nyingine katika gazeti la Mwananchi, aliyemuua mwanae akisaka utajiri sasa kunyongwa. Unaona sasa, unaenda kwa waganga anakuambia toa mtoto, si utapata mwingine, kwani hauna mke? Unaona ngoja nitoe tu mtoto wa kwanza. Na sisi watoto tumenusurika vingi, unakuta washua waliamua tu kwamba wasitutoe, angetutoa. Mungu ni mwema. Sasa hapo wewe ndugu yangu unamtoa mwanao tena wa pekee ili upate utajiri, alafu sasa unanyongo unamfuata huko huko, si uenda kumwambiaje kwamba mimi kama baba yako nilikutoa. Sasa yeye afu anakuona baba uko zako kule motoni, yeye amekaa kule kwenye ufalme wa Mungu ametulia zake anaimba zake. Wewe anakuambia mwanangu, niletee hata maji kidogo ya baridi huko kwa malaika, anakuambia tulia mshua.
Nije huko nitoe tena. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Tugeukie katika gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru. Habari ya kwanza inasemaje? Jaribio la kumbaka bibi. Jamani, tuanze kwanza neno jaribio. Ni sawa, pengine jaribio, majaribio hapo mengi, hata Irani nao wanafanya majaribio, hata South Korea wanafanya majaribio ya makombora. La kumbaka, unaweza ukasema kweli kubaka sio vizuri, lakini sasa tuangalie, unambaka nani? Bibi. Sasa unasema jamani, wajitafutie laana kumbaka bibi. Halafu sasa sio bibi, angalia na umri, mwenye miaka 75. Bibi ambaye ana miaka 75 kweli, ambaye hawezi hata jamani, la mtupa jela siku 10,950. Sasa chukua kalkuleta yako, chukua 10,950 gawanya kwa nanilio hapa. Mahakama ya wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma imemhukumu James huyo hapo miaka 20 kutumikia kifungo cha miaka 30 jela baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kujaribu kumbaka bibi mwenye umri wa miaka 75. Alijaribu tu akadakwa hapo. Unajaribu yani wamejaa wanawake hihi wa kuoa kufanya nini siku hizi tu, na hata Instagram huko unaweza kumwambia tu binti, will you marry me? Will you marry? Akasema yes I will marry you. Mnaoana hata Instagram huko. Hii ha. Ukienda kwenye stendi wapo, ukienda wapo, wapo. Na siku hizi hata naniliu rekodi zinaonyesha kwamba wao wapo wengi wanawake kuliko sisi wanaume. Bado unataka eti kwa naniliu bibi kisa masharti ya uganga au ni nini unajiita au ulipiga vitu vyako. Muone kwanza kutafutia tu laana ya nchi hapa. Yeah. Habari nyingine katika gazeti la Uhuru, Mutafungwa. Hili ni jina la askari polisi ambaye ni kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, anaita Mutafungwa. Sasa kama jina tu linaitwa Mutafungwa, nyie mnategemeaje? Mutafungwa awataka polisi kusikiliza kero za wananchi, la sivyo mutafungwa. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amewataka polisi mkoani humo kutoka ofisini kwenda kukutana na wananchi, sio nanilio tu, kusikiliza kero zinazowakabili, kufahamu hali ya usalama na kutoa huduma bora. Kwa mtafungwa, waambia msipoenda kusikiliza kero mtafungwa. Sikilize kero, mnakaaje huko mnataka kufungwa? Moja kwa moja sasa tugeukie katika habari za michezo na burudani. Mwana Sport ndio gazeti ambalo tunaanza nalo katika habari za michezo na burudani. Habari ya kwanza, mshale umesimama ila wakusanya kodi ilikuwa nusura wamtoboe Diarra mdaka mishale, pigwa mshale mmoja shwa. Nunge nunge kule Arusha, TRA wakitoka suluhu ya bila kufungana pamoja na bingwa mtetezi Young Africans. TRA, mbona mimi nilijua mnawezaga kukusanyaga tu kodi, mnakuja kuharibu rekodi za watu jamani. Yanga yaanza mapema. TRA United yaitibulia Prince Dube azua hofu. We ni Prince afu unazua hofu. Na Machi 21 ni Mtibwa pamoja na Yanga pale Dodoma. Tafadhali Mtibwa msije mkatibua maana mchelewi utibua. Hatari sana, hatari sana. Lakini kuna habari kuu katika gazeti kurasa za michezo katika magazeti yote ni sarakasi za CAF AFCON 2025. Hivi ulishawahi kuingia kwenye ndoa? Unaingia kwenye ndoa, unaoa zako, unamaliza tu kuoa hivi, unakaa kesho yake unakuja unaambiwa, au baada ya mwaka mke wako anakuambia mimi nakuchukulia kama kaka. Au unaingia kwenye mahusiano akuchukulia, nakwambia nakuchukulia kama rafiki yangu, huyu ndo mpenzi wangu, anakuja kukutambulishia hivi, huja upata maumivu kama hayo. Sasa Senegali yavuliwa ubingwa wa AFCON na kurudishiwa Morocco. Walipigana uwanjani, walipigania uwanjani ubingwa wao, maskini ya Mungu Senegal. Sasa hivi watu wamekaa tu kwenye kikao, wametoa ubingwa wa Bluetooth, maana ni ubingwa wa email kwamba nyinyi sasa tumeamua msio wabingwa, rudisheni medali, rudisheni na Kombe. Sasa hao Senegal hivi nawashauri msiwape kombe, watafute hata vikombe vya chai. Medali si wanaweza wakachonga zingine. Kama wababe waambiwe wazifate wenyewe. Kwa nini hii mechi isingerudiwa tu? Tunafanyaje sasa? Habari katika gazeti la Uhuru kurasa za michezo, pale panapouma zaidi tunaona hapo panapouma zaidi ni nini? Ni Yanga tu kudraw hapo, tutafanyaje sasa? Yanga yapunguzwa kasi, Simba vitani leo, Simba pamoja na Pamba na mkisimba mkijisahau mkoa mnaangalia pamba za Pamba mtapambwa. Yanga yapata sare nyingine Arusha. Sare nyingine hii inafaa kabisa kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli mbalimbali na shughuli karibu karibu. Kumbuka ulikuwa na mimi mchambuzi wako Frank Matthew na hii ni Pepa Toku. Tuonane wakati mwingine. Tafadhali usisahau kushare, kucomment, kusubscribe, kulike for more. Sambaza kwa wengine na wao waanze kusikia habari hizi kemkem kwa kila siku asubuhi. Nyuma ya kamera yupo Mask.